Mkuu wa Mkoa wa Tanga Saidi Magalula amemwagiza afisa elimu wa Mkoa wa Tanga Ramadhani Chomola kufanya uchunguzi wa matokeo mabaya kidato cha 4 kwa mwaka 2014 katika mkoa huo. Magalula ametoa agizo hilo wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa huo, ambapo pamoja na mambo mengine amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanawapeleka shule watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu. Taarifa ya mwandishi wetu Betha Mombela inafafanua zaidi.
Mkoa wa Tanga ndio mkoa uliofanya vibaya katika matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2014 mara baada ya matokeo hayo kutoka katika shule 10 za mwisho kwa ufaulu nchini, 5 zinatoka mkoa wa Tanga. Mkuu wa mkoa huo Saidi Magalula akiwa katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa RCC akatoa agizo kwa afisa elimu mkoa Ramadhani Chomola.
Na ni dhahiri kwamba jambo hili haliwezi kutokea kwa ghafla, itakuwa limeanza muda mrefu. Sasa wote tujiulize, kama limeanza muda mrefu tulikuwa wapi? Maafisa elimu wa wilaya wapo, waratibu elimu wa kata wapo. Kwa nini wameruhusu hali hii ijitokeze kama ilivyojitokeza? Kati ya 10 za mwisho kitaifa, 5 zote zinatoka mkoa wa Tanga. Sasa hili si jambo la kufurahisha sana, ni jambo ambalo sisi wote tunatakiwa tuhuzunishe ndani ya kikao hiki.
Jambo jingine lililozungumzwa na Magalula ni uharibifu wa vyanzo vya maji unaofanyika katika misitu ya Amani wilayani Muheza na kutaja takwimu za upatikanaji wa maji mkoani hapa, ambapo wamesema hali ya upatikanaji wa maji kwa vijijini ni asilimia 54.6 wakati mjini ni asilimia 94.5, hivyo kuwataka watendaji kushiriki kikamilifu ili kumaliza tatizo hilo na kutimiza sera ya taifa inayomtaka kila Mtanzania aishi umbali usiozidi mita 400 ili kuweza kujipatia maji safi na salama.
Maeneo ya Amani, lakini natambua pia kwamba huko Amani kuna shughuli kubwa ya uchafuzi wa mazingira, kwa maana kuna uharibifu wa vyanzo hivyo vya maji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji.
Shule zilizofanya vibaya ni Mashindeni na Magoma kutoka wilaya ya Korogwe, Mnazi na Manolo kutoka wilaya ya Lushoto na Kwalugulu iliyoko wilaya ya Handeni. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Betha Mwambela wa TBC.